Chama cha Mapinduzi tuna mila au utamaduni. Mara tu unapopitishwa na chama kuwa mgombea wa chama, unakuwa mali ya chama. Wapende wasiokupenda wakati wa uchaguzi na wanaokupenda wakati wa uchaguzi. Hii mila ni nzuri sana. Mimi nimeimaintain hii mila. Ni ngumu kuimaintain unapokuona mtu alikunasa makofi wakati wa uchaguzi, leo mkumbatie umwite comrade. Inabidi uwe na moyo wa ziada. Lakini ndivyo Chama cha Mapinduzi kinavyotakiwa kifanyike. Ni jambo la kawaida kuwa na makundi wakati wa uchaguzi. Si jambo la kawaida kuwa na makundi baada ya uchaguzi. Lakini sasa baada ya uchaguzi, makundi ni jambo si la kawaida na haliruhusiwi na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mara tu baada ya uchaguzi nitakiwa nirudi hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na nyie na kuongea na nyie mambo kadha wa kadha. Lakini bahati nzuri, ukiwa maarufu sana kuna hasara na faida zake. Nikaombwa nizunguke nchi nzima kwenda kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nikaanza kuzunguka, nikaanzia mkoa wa Dodoma. Nikaenda mkoa wa Dodoma, wilaya zote na majimbo yote, ambayo kwenye kufahamiana mnaweza kusaidiana kutatuliana mahitaji binafsi. Nikaona ni vema, ni kazi ngumu kwa sababu tuna matawi 79. Ukienda tawi moja moja kila siku utachukua siku 79. Ukienda matawi matatu matatu angalau unaweza kupunguza siku. Kwa hiyo nimejitahidi na nimeanza leo. Nitakiwa nianze Bonde la Mpunga kama alivyosema katibu, nije tawi lingine hapo Mikoroshini, baadaye nije Makangila. Imetokea ile dharura ya asubuhi, sasa Makangila imekuwa ya kwanza. Hii ina maana yake. Haina maana tu kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, lakini ina maana yake. Ina maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana. Kwa sababu hiyo basi nimshukuru sana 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 mwenyekiti wenu wa kata ya Msasani, ndugu yangu Nyerere. Nyerere ni mtu mwema sana, kusema kweli, ni muwazi. Kiingereza kipo kwa Nyerere, hana baya.
Hajalogwa.
Wakati wote amenipa ushirikiano mkubwa sana. Lakini katibu wangu Mzee Badili, tulikuwa naye Dodoma juzi juzi. Tulikuwa naye Dodoma juzi juzi. Badili ni mtu mzuri mzuri sana. Unajua wazuri waitwe wazuri. Sio tu Badili amefariki leo tunasema alikuwa mpenda watu, alikuwa mwenye ushirikiano. Ni vizuri tuseme mazuri ya katibu wetu Badili Mangula akiwa hai. Ni mtu mzuri, anatupa ushirikiano. Serikali inatakiwa kuwaletea watu maendeleo, ni wajibu wake. Hata kama mbunge asingekuwepo, lakini wajibu wa serikali kuwaletea watu maendeleo, kujenga barabara, kujenga zahanati, kujenga shule, kuleta umeme, kuweka maji, ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo mbunge anachochea tu serikali, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, lakini kimsingi hata mbunge asingekuwepo, angekuwa hayupo, maendeleo yangekuja. Ubunge huu ni fursa tu. Kwa hiyo mimi nikasema siasa yangu mimi naibadilisha kidogo. Naibadilisha kwa maana kwamba kuna yale mambo ambayo serikali wanafanya na wasisitiza na wafuatilia wanafanya. Lakini na mimi kuna mambo ambayo na mimi nafanya mwenyewe ili watu waseme kumchagua mbunge fulani mwenye uwezo fulani ni faida kuliko kumchagua mbunge anayetegemea serikali peke yake. Nawaza namna hiyo. Kwa sababu hiyo, wakati wa kampeni tulikuwa na kero ya mitaro hapa Bonde la Mpunga kubwa sana. Kero hii nafikiri ukifika Bonde la Mpunga wakati mvua inanyesha, wakati ule unalia. Mimi nilipofika mara ya kwanza sikuamini ni Tanzania. Uchafu unapita, kinyesi kinapita, yaani hali mbaya. Nikaambiwa sehemu hii watu wengi sana huwa wanatumia kuomba kula. Mtakaponichagua nitamaliza kero ya mitaro Bonde la Mpunga. Sasa mimi nikasema nataka nitafute pesa yangu ya mfukoni. Wale walioahidiwa tangu Adam J, tangu Alita Mlaki, tangu hatua wa Halima Mdee hawajawahi kufunikiwa mitaro. Mimi natumia hela ya mfukoni nifunike mitaro. Kesho tunamalizia kufunika sehemu ya mwisho ya mitaro. Ushirikiano nilioupata kwa mwenyekiti na katibu na mwenezi na kamati ya siasa na vijana ni ushirikiano wa ajabu. Sikutegemea Msasani.
Watu wanaweza kuwa wakarimu namna hiyo.
Mungu akikujalia, inaonekana unatengeneza tena historia nyingine ya kwamba inawezekana ukawa ndio mbunge pekee ambaye ametoka jimbo la Kawe kuweza kuzunguka, sisemi sijui majimbo yote Tanzania bara. Ni kazi ya ziada sana katika uhalisia wa kibinadamu wa kawaida, na hasa mtu unapokuwa kiongozi. Tumekuona mara nyingi sana katika mitandao, na sasa umerudi katika jimbo lako, unaanza kutuonyesha tena kitu kingine, kwamba umeanza kuzungumza na halmashauri kuu za matawi katika jimbo lako na umeanza katika kata yetu ya Msasani. Kwa mwendelezo huo na utekelezaji wako bora wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wetu kwanza bonde la Mpunga, kwa miundo mbinu hile unayoweka, Mwenyezi Mungu akutangulie na kusimamie sana katika shughuli zako za ujenzi wa taifa.
Moja ya jambo tulianza nalo kwa nguvu ilikuwa ni kwa namna gani ya kupata kiwanja hiki. Tulifanya taratibu zote za manispaa tukapata kibali, na mara baada ya hapo tukafanya structure designing ya ile eneo, na mara baada ya hapo tukaanza kukusanya nguvu kazi, material, lakini pia tukaanza hatua ya awali kama mnavyoiona. Labda kwa haraka Mheshimiwa, kwa kuanza tu pia nikukabidhi pia hii ni nakala ya mradi kamili na bajeti nzima, lakini pia hatua ambazo tumezifikia kwa maandishi. Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa Makangira. Tukianzia hapo tulipokuwa tumesimama ndio sema tunatarajia kwamba ndio ya mapokezi, eneo litakaa bendera na hapa tutaingia. Upande huu tunaoona hapa utakuwa ni wa mlango mkubwa wa kuingilia ndani.
Atakayekuwa injinia,
Nyie mnabarikiwa, hamtaki nini?
atakayekuwa mbunge, kwa mbunge. Mbona bunge wengi? Haya, asanteni kwa heri.
I'm not thinking about the way you